Shukuru Mungu kwa mama mwanzilishi wa huduma hii. Ukifika hapo unaangalia majengo, kila kitu, unaona kwamba aliyejenga hapa hakuwa tu mwanamke, lakini alikuwa na roho ya tofauti.
Yes, Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya mtu huyo inaonesha uzito wake. Mshangilie Bwana kwa ajili ya msingi iliyofanyika hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sijue kuendelea kusema nini, muda ni mdogo. Ila nilimwahidi mama nimekuja sasa hivi hapa ni kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Itakapohitajika nitakuja. Mungu amenipa nafasi na neema. Nilianza kama mwinjilisti. Wale waliokuwa katikati ya wiki niliwaambia nimeokoka na miaka 7. Sikuhubiriwa na mwanadamu, nilikutana na Yesu mwenyewe.
Yes.
Leo nina miaka 53. Ina maana miaka 46 yangu nimekuwa ndani ya Upentekoste. Kijijini na mjini nimekaa na watu wa kila aina, na zaidi naendelea kukua katika Mungu. Namshukuru Mungu kwa neema ya kunisaidia kuendelea kukaa miguuni pa Kristo.
Yes, Amina.
Haleluya.
Amen.
My haleluya.
Amen.
Mungu amenisaidia macho yangu yatoke kwenye vitu nimwangalie yeye. Juzi tulikuwa nakuja, gari ikaharibika, betri ya Bolt. Mama anajua ni mwezi wa 9, mara ya kwanza nimepewa gari kwa ajili ya kuwa mtumishi mwaminifu na watumishi wenzangu. Mama anajua tuko kwenye kikundi kinaitwa Bridals of Christ Jesus Forum. Mama Ndegi yuko ndani na mimi niko ndani. Inaunganisha maaskofu, mitume, manabii kutoka makanisa mbalimbali. Na waliponiita mimi, kanisa langu kule Kivule lilikuwa la mabanda hivi, ukienda ndo angalau lina kabati. Lakini nilipoungana nao, Kristo akanifanya kuwa mwaminifu. Kila kikao nilikuwa wa kwanza kabla ya wote wenye magari, mimi nilikuwa wa kwanza. Mhubiri alipochelewa nilihubiri kwa nafasi yake. Kiongozi alipochelewa nilisimama kwa nafasi yake. And then wakagundua kwamba kumbe kuwahi kanisani sio kuwa na gari, ni moyo wa kumpenda Mungu.
Yes, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mwezi wa 9 uliopita walitoa gari wakanipa kwa ajili ya uaminifu. So hiyo gari iko kwenye marekebisho. Lakini juzi tulipokuja, kijana akasema betri imeharibika, tufanyeje? Nikaita bajaji. Mwingine akasema mama, pale kwenye hiyo kanisa utatokeaje na bajaji? Nikasema ni kinachoenda pale ni mimi, sio bajaji.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amenipa neema ya kuona kila kitu ni sawa. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina, mama.
Ukiishi maisha yako kutegemea nani atasema nini, anakuona nini, utaumia kila siku.
Yes.
Anachokiangalia Mungu ndani yangu sivyo nilivyo navyo, anaangalia ndani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kuwapatia kiongozi mama ambaye ni mnyenyekevu.
Amen.
Lakini nikirudi kwenye somo langu ni kwamba thimu ya mwaka huu inasema zaeni muongezeke. Na wiki hii wale waliokuwa wanafuata redioni nimesema hivi, huwezi kuzaa pasipo tumbo la uzazi, na tumbo halizai peke yake pasipo mbegu ya uzazi. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Na nikawaambia wanaume hivi, Eva alipokula tunda haikumhuzunisha shetani kitu, aliona sio kitu. Kwa sababu Eva kula tunda hana mbegu ya uhai. Lakini Adamu alipokula tunda, shetani akajua nimemaliza. Kila atakayezaliwa na mwanaume atakuwa na uharibifu, kwa sababu mwanaume ana mbegu ya uhai. Amina.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, sisi sote ni bibi harusi. Hebu sema mimi ni bibi harusi.
Mimi bibi harusi.
Bibi harusi wa Kristo. Hatuwezi Mlima wa Moto kuzaa Kama hatuna mahusiano. Uzazi unahitaji mahusiano kati ya mume na mke. Na hata hivyo, kama mirija ya uzazi ya mwanamke haiko sawa, hata mbegu zikiingia hakuna uzazi.
Amen.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Na uzazi haupatikani kwa kila wakati. Kuna majira ambayo yai imeivya. Sema amina.
Amina.
Na niliwaambia watu, majira haya kama wewe ni mtu wa rohoni, yai imeivya. Sema yai imeivya.
Amen.
Mbingu iko tayari kuachilia mbegu. Na waliokuwa tayari wameshapata kitu.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So ukiniona natembea nimebeba kitu, nina mtoto, mimba ina usumbufu wake, lazima nisubirie miezi 9, hata kama natema mate, hata kama natamani harufu ya chooni, hata kama nakula mkaa. Kuzaliwa kwa mtoto sio miezi 3 5. Ukizaa miezi 3 5 unazaa njiti. Amen.
Amina.
So kuzalisha kwa aina gani ambako mbingu imeweka thimu hiyo ndani ya mjakazi wa Bwana? Tunataka kuzaa nini hapa kati yenu? Mara ya kwanza niliingia hapa na Mandegi, nilikuta wamama wanaongea. Hapa kuko wafugaji, hapa kuko madirectors, hapa kuko watu wa kila aina. Kuzalisha gani ambako mbingu inataka? Niliwaambia watu redio zetu za Kikristo. Mimi nimekuwa redio wapo, nimekuwa Praise Power. Redio wapo nilikuwa muasisi wa kipindi cha ndoa na familia kwa miaka 2-3. Redio zetu, watumishi wanapoita watu wanasemaje? Ukitaka mali, ukitaka nyumba, ukitaka mke, ukitaka watoto, ukitaka so and so, njoo kwa Yesu. Nilipochunguza nikaona hiyo sio injili.
Ndio.
Amina.
Yes.
Sio injili. Wapagani wana manyumba kuliko sisi. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Hawana wake, hawana watoto. Inaweza kuonekana we mlokole huko tasa na mpagani anazaa na anatupa kwenye rambo. Injili ni zaidi ya kuwa na nyumba, ni zaidi ya kuwa na mke, ni zaidi ya kuwa na hela.
Yes. Ndio. Amen.
Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, sio kwa kila mtu.
Yes. Yes. Amen.
Inawezekana tuko hapa, unaweza kuwa miaka 10 kanisani na haujakutana na injili.
Ndio.
Injili ikakutana na mtu haimuache jinsi alivyo, lazima kuna mabadiliko.
Yes. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wangapi wanakubaliana na mimi? Sitaweza kutoa shuhuda nyingi, lakini niliwaambia hivi na nataka niiseme hiyo. Leo sitarudia somo letu, ni somo ambalo linahitaji kutengeneza wanafunzi. Kwa wale wanaokuwa na nini, nimeleta vitabu mtavichukua, lakini nimeleta kitabu maalum kwa ajili ya umuhimu wa kuwa na ushirika wa kweli. Viko vichache, ndio maana nimemwambia mama awagawie kwanza watumishi. Sitawapa bure. Ukimpa mlokole cha bure hata kifanyia kazi ni 5,000.
Ndio.
Mama yule pale watumishi wachukue kwake. Lakini hivi vingine mama aliwagawia watu. Nimeleta kina cha kutembea na Mungu katika maombi, na ingine kwa ajili ya kufinyangwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hivi vitabu nimeviandika vitano 2020, wakati tuliambiwa tukae ndani, kukawa hofu. Nikawaambia watu Bwana amesema na mimi nikae ndani. Tukaanza kujifunza. Tulikaa miezi 3, tunakusanyika saa 2 ya usiku mpaka saa 6 ya usiku kila siku. Mungu akainua imani ya watu, kwa sababu neno la Mungu likija palipo tauni linaponya.
Yes.
Amen.
Amen.
Mungu alituma neno lake ili tupone. Kulipokuwa tauni walimuita akatuma neno. Kulipokuwa njaa walimuita akatuma neno. Walipokutana na bahari walimuita akatuma neno.
Ndio.
Leo neno la Mungu limechakachuliwa. Kuliko tuishi kwa neno, tunaishi kwa maneno ya watu. Maneno ya manabii, maneno ya mitume, maneno ya wachungaji. Niseme nini? Somo hili sitaendelea nalo, ni ndefu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina. Mimi ni muumini wa hapa Mlima wa Moto. Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Tumejifunza mambo mengi sana. Tumepata semina pia kujifunza neno la Mungu. Tumejifunza mambo mengi sana. Ibada ya leo tumebarikiwa. Tulikuwa tumepata nafasi ya kuandika mahitaji 13 ambayo mtumishi wa Mungu Rose alikuwa ameyatoa. Kwenye maombi hayo tumepata kuombewa maombi hayo ambayo maombi hayo yamepata kubarikiwa na mtumishi wa Mungu, na ninaamini kwamba yanaenda kutimia kwa kila mmoja ambaye ametoa hitaji lake.
Naitwa Mrs. Mary Mugolozi, mzee wa kanisa la Mlima wa Moto. Napenda kushukuru Mungu kwa ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa nzuri, ilikuwa na upako, ilikuwa na maneno ya Mungu, neno la Mungu lililosimama, neno la Mungu lililokuwa hai. Tumekula kwa kweli kiroho, tumeshiba. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji na wasikilizaji. Kwa majina naitwa Maria Joseph Nyeo, nina abudu Mlima wa Moto. Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana, tumemwona Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Yusta James Mihafu, ni mshirika wa hapa Mlima wa Moto. Nipo hapa kukuelezea habari za ibada ya siku ya leo. Kwa kweli Jumapili ya leo tumemwona Mungu kitofauti, ikiwa ni siku yetu ya 4 ya semina yetu ya kuanza mwaka na Bwana. Tumeona watu wengi wakifunguliwa, tumeona Mungu akiwatumia watumishi wake kwa kiwango cha tofauti sana. Kwa kweli ibada ya leo niwaambie kwamba ilikuwa ni ibada ya fire. Sisi kama washirika wa Mlima wa Moto tumemuona Mungu akiwatumia watumishi wake. Mtumishi wetu Mama Rosemary Joseph Mgeta amezungumzia habari ya kufunguliwa, akazungumzia habari ya kutoka kwenye vifungo. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeona Mungu akitenda mambo makubwa ya ajabu. Watu wengi wamefunguliwa kutoka kwenye vifungo. Watu wengi wamepokea baraka. Na kulikuwa kuna maombi 13. Kwa hiyo hayo maombi mtumishi wa Mungu ameomba kwa ajili ya wale wote ambao walikuwa wameandika maombi yao. Hata hivyo bado tunaendelea kumsihi Mungu aendelee kutenda kwa ajili ya mwaka huu 2022.
Haleluya. Napenda kuiongelea ibada ya leo Mlima wa Moto. Ni ibada iliyokuwa na mafunuo ya ajabu, ni ibada ambayo Roho Mtakatifu na kabineti ya mbinguni imehudhuria. Tumebubujika, tumeogelea, na zaidi ya yote tumeona ishara na miujiza ikitembea. Tumefundishwa kwa habari ya kuzama ndani ya kina kuhusu kumtafuta Mungu. Unajua Mungu anapatikana pale unapomtafuta kwa bidii, kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya kutafuta uso wa Mungu. Hivyo leo tumekuwa na ibada ya tofauti sana chini ya mafuta ya Bishop wetu Rosemary Mgeta. Ilikuwa ni ibada ya ajabu na yenye mafunuo ya tofauti. Tumeondoka tukiwa tumejaa nguvu za rohoni. Na ibada hii ilikuwa ni ibada ambayo kila aliyehudhuria leo Mlima Moto hakika hajatoka kama alivyoingia.
Na mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Dave Chazi. Tunamshukuru Mungu kwa neema tofauti siku ya leo, Jumapili ya leo. Hakika imekuwa ni ibada ya tofauti sana, ibada ya kubarikiwa. Imekuwa ni hitimisho la semina ya Anza Mwaka na Bwana. Tunamshukuru sana Mungu kupitia madhabahu ya Mlima wa Moto chini ya mbeba wetu, maono yetu Askofu Rosemary Mgeta. Hakika Mungu amemtumia kwa viwango vya tofauti. Tunamshukuru sana Mungu, ibada imekuwa ni nzuri ya ubarikio. Tumeona watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wameingia mahali hapa walikuwa hawawezi, watu wengi walikuwa ni wagonjwa, lakini kupitia madhabahu, kupitia Mlima wa Moto chini ya askofu wetu, watu wengi wamefunguliwa. Ibada ya leo hakika imekuwa ni ya baraka sana sana. Tumemwona Mungu akimtumia bishop wetu Pamoja na wachungaji wasaidizi, jopo zima watendakazi wa Bwana kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto. Tunamshukuru sana Mungu kwa kweli, ibada imekuwa ni tofauti sana. Ibada ya kubarikiwa, ibada ya viwango vya tofauti. Yaani hii ilikuwa ni funga mwezi, funga mwezi. Ibada ilikuwa ni nzuri nzuri sana. Watu wengi wamebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lilian Kabate. Mimi ni mshirika wa hapa Mikocheni B Assemblies of God. Nimekuwa mshirika wa hapa kwa miaka mingi na nimeona Mungu akitenda maajabu katika kanisa hili. Mimi ni mshirika hapa wa miaka kama 7. Katika ibada ya siku ya leo nimeona Mungu mwenyewe akionekana, uwepo wa Roho Mtakatifu toka katika sifa mpaka ibada kuu. Nimeona jinsi ambavyo Mungu akimtumia mtumishi wake Bishop Rose Mgeta katika ibada hii. Nimeona jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakiponywa na kuokolewa. Hata kulikuwa na semina ya anza mwaka na Bwana. Nimeona Mungu akimtumia mtumishi wake kutoka Kivule, ambavyo amekuwa ametufundisha neno vizuri. Ametufundisha jinsi ambavyo tunatakiwa kusoma neno kila siku na tutumie muda wetu vizuri kwa ajili ya kusoma neno. Tusiwe tunakaa asubuhi mpaka jioni bila kusoma neno vizuri. Kwa hiyo hata mimi neno limenigusa sana. Kwa hiyo nimeona jinsi ambavyo Mungu amewatumia watumishi wake wote siku ya leo. Ibada imekuwa njema, ni ya baraka. Nami nawakaribisha watu wote ambao wanahitaji kuponywa na kuokolewa na kufundishwa neno vizuri waje hapa Mikocheni B Assemblies of God kwa mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Waje wahudhurie, kuna ibada nyingi tu, kuna ibada za Jumatano, kuna ibada za Ijumaa, pia kuna ibada za katikati ya wiki za mikesha. Jumatatu kuna mkesha wa vijana, Jumanne kuna mkesha wa wainjilisti, Jumatano kuna mkesha wa mama, Alhamisi kuna mkesha wa baba na Ijumaa kuna mkesha wa watu wote. Basi kila siku kunakuwa na ibada. Kama mtu una tatizo lako, uje hapa Mikocheni B Assemblies of God, na hapa utapata kila kitu ambacho unahitaji: uponyaji, kufundishwa neno la Mungu, kuna masomo yale ya masomo ya awali, wale ambao wanaokolewa kwa siku ya kwanza. Kwa mimi nawakaribisha watu wote waje hapa Mikocheni B Assemblies of God, kuna masomo mazuri. Kwa maneno hayo namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu, ninasali Mlima wa Moto Assemblies of God. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ya Jumapili, kwa maana amenipa kibali cha kuwepo nyumbani mwake. Leo ibada ilikuwa njema na yenye kufundisha na yenye kujenga. Mafundisho ya leo yalikuwa ni mazuri sana, maana alikuwa ananifanya mimi mwenyewe kuielewa Biblia in deep. Maana mimi si kitu unachofundishwa kinachotoka ndani ya Bible kinakufanya wewe kujijua wewe ni mtoto wa nani, inabidi ukae kwenye msingi upi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ilikuwa ni ibada nzuri na njema inayovutia na inayopendeza, kwa maana ni mafundisho sahihi yaliyoko ndani ya Bible. Maana yake sisi tunaishi kutokana na Biblia. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni njema na namshukuru Mungu kwa sababu ametenda vema sana. Kwa hiyo kila jambo la leo ni zuri na linafurahisha na namshukuru Mungu kwa hilo.